Asante sana, asante sana mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, karibu sana tena katika jina la Bwana Yesu kwa kipindi kingine cha baraka mahali hapa tuweze kubarikiwa siku ya leo ambayo Mungu ametupa neema tena. Ni wakati mzuri tena wa baraka kama ambavyo tuliachana wiki iliyopita, tuseme tena tutakutana tena wakati mwingine kama huu. Basi kipindi hiki kinachoruka mara moja kwa kila wiki, basi ni baraka kwamba kila wikendi tunakuwa na nafasi tena ya kuweza kubarikiwa kushiriki katika maneno machache tu hivi ya neno la Bwana. Wimbo huu ambao unaishia mitamboni hapo ukiyoyoma namna polepole hivyo, unasema walinung'unika juu ya Yesu wakati Yesu alikuja akafanya mambo yaliyokuwa yamemfanya aje ulimwenguni ili kuonyesha watu njia, ili kuleta wokovu, ili kuambia watu ama kudhihirisha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Wao walianza kunung'unika. Unajua, mara nyingi mwanadamu hunung'unika, yani hutaka kulalamika, hutaka kukosoa. Ukisikia mtu analalamika kwa jambo fulani lilotendeka, ni kuonyesha kwamba anataka kuonyesha kwamba kuna vile lingetendeka vizuri zaidi, hivi inavyotendeka sivyo, maana kuna vile ingetakiwa. Na hiyo ndio mawazo ya mwanadamu yanayompoteza. Hapo ndipo ambapo adui hupata nafasi ya kuingia kupoteza, hata kama lengo lilikuwa ni nzuri ukakuta limepotea. Watu wanagongana, watu wanafurugana, watu wanakuwa hawezi kufikia kwenye lengo ama wanachelewa kwa sababu ya mambo ya mabishano, kwa sababu katika mabishano kunakuwa na manunguniko. Wakaanza kusema huyu mtu yeye anasema ni mwana wa Mungu namna gani? Maana Mungu sisi Mungu tunamjua Mungu hawezi kuwa ana mtoto. Hata leo kuna watu wanaongea hivyo kwa Mungu, Mungu atazaaje mtoto? Kwa sababu haya yanatokana wakati mwingine yanatokana kutokuelewa. Lakini unapoelewa jambo, unapojipa nafasi ya kuelewa jambo, unaweza kuona ukweli wake ama ukaona ile hali halisi ama picha halisi ambayo inatakikana, kuliko kukimbilia tu na kuanza kusema hii haiwezekani, haiwezekani. Sasa tutajuaje kwamba sasa jambo hili kwa namna gani? Ni kwa kupata mafundisho yaliyo sahihi ya neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana liko kwa ajili ya kuelimisha. Na wakati mwingine elimu inapokuja ina mambo mbalimbali. Inaweza kuja kujenga elimu fulani, jambo fulani idea ukawa nayo, ama pia inaweza kufanya njia nyingine kuondoa, kwanza kubomoa kile kilichopo ili kuweza kuweka kile, maana akili ya mwanadamu ni ile ile. Kwa hiyo unachokipata awali kikiwa ni kiko katika hali nzuri, basi kitakupeleka matokeo. Lakini ikiwa umepata mara ya kwanza kitu ambacho ni kimakosa, kinachotakikana lazima kwanza kung'oa ile pando ndio kuweka nyingine. Ndio maana Bwana Yesu akasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kwani Yesu aseme kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'olewa? Kwa sababu katika mawazo na mioyo ya watu kuna mapando ambayo yameshapandwa na yanawezekana kuonekana kwamba yako vizuri na yamepandwa kitaalamu na yanaonekana na afya nzuri, maana mapando haya hata yanazaa mazao, lakini je, yanatokana na Baba wa mbinguni? Ndio maana Bwana Yesu akasema kila pando alizopanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Hivyo neno la Mungu huwa linakuja sio tu kubariki. Ndugu, unajua neno la Bwana limetubariki. Wakati mwingine neno la Bwana linaumiza. Kung'oa inaumiza. Uliwahi kung'olewa jino? Inakuwa ni kaza saa nyingine unakuta hata wanaweka mpaka weke ganzi, kwa sababu bila ganzi huwezi kuvumilia kung'olewa. Na saa nyingine wanaweka ganzi na wanaona bado unasikia kama maumivu, yani kuna kama maumivu ama hata baada ya kishangolewa ganzi kiisha unakuta kwenye maumivu makali. Unaweza kaa hata siku mbili, wengine kaa hata wiki nzima kwenye maumivu makali, limeshang'olewa. Maana katika kung'oa pia ujue katika kung'oa kuna kauharibifu kanakopatikana, kuna maumivu yanayopatikana. Lakini kwa kuwa unataka kupona, umeshajua nimeteseka na hili jino, unakubali ling'olewe hata kama nitapata maumivu hapo. Afadhali hayo maumivu, maana maumivu yenye faida ni maumivu ambayo ni kwenye hali ya kutengeneza, kuliko maumivu ambayo ni ya kuumiza tu. Jino limeendelea kuoza pale, naendelea kuma hapo, huwezi kula, huwezi kunywa, huna matazamio, huna matumaini ya huko mbele. Mtofauti na maumivu, maana limeshangolewa, sasa una maumivu ya kupona. Na ndivyo ilivyo. Wakati mwingine neno la Bwana linakuwa ni zito, wakati mwingine neno la Bwana linakuja, unasikia na moyo wako unakatana nalo, unasema lakini hapa sasa nitaachaje hivi, nitabadilikaje? Maana kumbe ni kung'oa ili kupanda. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, Yeremia aliambiwa na Bwana Mungu ya kwamba tazama, amekuweka wewe kwa ajili ya kung'oa na kuvunja na kuharibu ili kupanda kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Ili kazi ya Mungu ipandwe ndani yako, kuna vitu lazima ving'olewe. Yale mafundisho mabovu ambayo yalikuja tukayapokea, mafundisho ambayo yalitufanya sisi tuwe na mentality ya kidini baada ya kuwa na mentality ya Mungu. Mawazo tu ya kidini, kufuata vitu tu vya kidini, lakini havina Mungu ndani yake. Wakati mwingine vitu tu vimewekwa vikaonekana vizuri kwa sababu tumeshavizoea toka zamani. Basi unakuta mtu anang'ang'ana, unajua dini yetu, unajua mimi, unajua hata mimi najua na nini nini, lakini hawezi kusaidia. Ndio maana kaimba wimbo huo. Mafarisayo na wenye dini. Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wanajua mambo ya kidini na wanaonekana kwa nje wameweka ni mambo ya kidini kweli kweli, lakini mioyo yao iko inaelekea laini nyingine, yaani wana hila. Ndio hao Mafarisayo. Na watu wenye dini ambao hata leo tunao watu wenye dini walioshikilia dini, wanaweza hata kufa ama kuponea kwa ajili ya dini zao, hawezi lakini kumbe ni dini, huko ndani saa nyingine hakuna Mungu. Maana Mungu anataka kukaa katika neno lake, si katika dini, katika neno. Ndio maana dini zote kama tunasema hizi dini zote ni vitu vya watu waliweka tu, wakaweka taratibu zao na vitu kama. Na katika dini mara nyingi unakuta pasenti nyingi sana, karibu 80%, 80, 80% kwenda juu, unakuta ni taratibu tu za watu walioweka ili dini yao, organization yao iende vizuri. Ya Mungu ni kidogo. Lakini kwa sababu imefunikwa na dini, basi sasa hayo ndiyo ya Mungu, ni Mungu hivyo. Lakini ukienda kuangalia utajuaje sasa? Utajua ikiwa utakuwa tayari kujifunza neno la Bwana. Ndio maana tunajifunza neno la Mungu ili tuwekwe huru, ili tufunguliwe. Ndio maana leta wimbo unasema Mafarisayo na wenye dini walinung'unika juu ya Yesu, wakasema, wewe Yesu, kama kweli wewe ni Yesu, mbona wewe ni mtakatifu, unafanya unajifanya, maana unajifanya unatoka kwa maana watu wanasema unajifanya, unajiita. Jamaa wanasema anajiclaim kwamba yeye ni anajifanya, anajitaja kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Ni maana yani wanakutoa pumzi ndio uonekane ni fake, lakini unajiita. Unajiita. Wakati mwingine kweli kuna watu wanajiita, maana kuna mtu anasema maneno lakini ukiangalia kwenye neno anakataa kuingia kwenye mizani ile. Sasa wakasema na unajiita, unajifanya wewe ni mwana wa Mungu, unajifanya wewe umekuja kuokoa, unajifanya wewe ni mkubwa kuliko Musa, unajifanya wewe ni mkubwa kuliko Ibrahimu, unajifanya wewe kuliko mitume wetu wa zamani, unajifanya wewe kuliko mababa zetu, unajifanya wewe. Basi wakamwambia naifanya fanya, wakamwambia kama ingekuwa wewe ni kweli, mbona unakula na hawa watu wenye dhambi? Mbona unakunywa na wao wenye dhambi? Mbona unaketi nao? Mbona unajichanganya na wao? Maana wao walikuwa wameelewa kidini kiufarisayo, hawakujua Yesu amekuja kwa ajili ya mwenye dhambi. Yesu alikuja kwa ajili yangu na alikuja kwa ajili yako kutuvuta. Hivyo lazima angekuja kule tuliko ili atuvute. Hata leo Bwana yuko tayari kuja pale ulipo, haijalishi kwamba uko hali gani, unakaa maisha hata watu wamekukataa, unakaa maisha hata mwenyewe unajikataa, unafika mahali unasema mimi hata afadhali nijiue, mimi siwezi kufanikiwa, watu walioendelea ni wale, mimi sipo. Basi unajikataa, lakini hivyo hivyo tu huko Yesu anapokuja kwako, anakukaribisha, anakushika, anakubadilisha. Ndio maana leo nakuja na ujumbe huu unaosema jitambue wewe ni nani katika Kristo. Kujitambua wewe ni nani katika Kristo. Tukienda pale kwenye mambo ya kujitambua kwamba wewe ni nani katika Kristo, kwa sababu ikiwa hutajitambua wewe ni nani katika Kristo, basi utaishi maisha ya taabu na mateso na mashaka. Lakini Mtume Petro katika waraka wa kwanza alioandika, waraka wa kwanza alivyoandika zile nyaraka, katika waraka wa kwanza wa Petro mstari ni mmoja tu, hakuna mambo mengi leo, mstari mmoja tu katika sura yake ya pili, mstari wa 9 kwenye sura ya pili, na ni waraka wa kwanza wa Petro anasema maneno haya, anaandika. Na ujumbe unapoandikwa unakuja unatufikia hata sisi pia tunausoma ili tuelewe nini anachokisema hapa. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Tuongeze kapande ka 9 mstari ndio pata, anasema nini? Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ninyi ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kumbe maandiko yanatuambia mstari wa 9 kwamba alituvuta ama tumeteuliwa kuwa uzao mtakatifu, taifa teule.
Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake. Bali ninyi ni mzao uteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, tupate kutangaza huo ukuu wa Bwana, ambaye hizo fadhili zake ni yeye aliyewaita, yani aliyetuita sisi ili tutoke gizani kuingia katika, tutoke gizani, mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sio tukaingia katika nuru ya ajabu huko mbinguni, hapana. Tukuingia nuru ya ajabu ya hapa tukiwa duniani. Yani unapompokea Yesu au umeitwa ili umpokee Yesu, unapompokea Yesu sasa anakuvuta, anakuingiza katika nuru ya ajabu. Nuru, maana Mungu ni nuru. Yesu Kristo ni nuru. Alisema mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tunapoingia kwake sisi tuko nuruni. Kama tuko nuruni, hatuishi tena gizani, tumetoka gizani tukaingia nuruni. Sasa hapa Biblia inatuambia ni kwamba sisi tu uzao. Sasa uzao, unajua uzao ni kwamba umezaliwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba tumezaliwa mara ya pili, sisi ni viumbe vipya. Unasema mimi ni kiumbe kipya. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Kinapokuwa kipya inamaanisha si cha zamani tena. Unaona, tunaposema kuzaliwa, tumesema mara ya pili, haimaanishi kwamba tuko na ule uzao wetu wa zamani. Inamaanisha sasa ni uzao mpya. Ndio maana inaitwa taifa teule, watu watakatifu wa miliki ya Mungu, tunaomilikiwa na Mungu. Yaani Mungu anatumiliki kwenye, tuko ndani ya territory sasa ya Mungu. Na katika territory ya Mungu adui hawezi kuingia kwenye, maana hiyo territory nyingine. So unaona hata ukiangalia mipaka ya nchi, huwezi wewe kutoka wewe mwanajeshi kwa mfano wa Kenya uvae nguo zako za kijeshi uende tu utembee huko Tanzania na nguo yake ya kijeshi, utashikwa asubuhi. Kwa sababu hiyo nguo ya kijeshi ukiwa nayo Kenya, kama wewe ni mwanajeshi wa Kenya uko Kenya, basi ukiwa Kenya watu wanakusogea afande. Lakini ukivuka territory ile ya Kenya, maana sasa umeingia nchi, enda Uganda ama ukaingia Tanzania ama ukaingia nchi nyingine yoyote, huko huwezi tokea na ile nguo, hakuna atakupiga saluti, utakamatwa na weko pingu, kwa sababu umeingia kwenye territory nyingine. Na wale pia ziingia huku, maana ni territory nyingine. Ama unapoingia uingie ukiwa raia. Lakini ukiingia na manguo yale, hiyo ni vita, maana umeingia territory nyingine. Ndio unaona tukiwa miliki ya Bwana, Mungu ametumiliki sasa, tuko kwenye territory ya Mungu, adui hawezi toka kule aje aingie huku, kwa sababu akiingia huku ni territory nyingine sasa. Ndio unaona Biblia inasema tumevuka kutoka mautini tukaingia uzimani. Huwezi kuwa uko wewe ni uko uzimani, the same time tena wewe uko mautini, the same time iwe sasa wewe uko nuruni, the same time tena uwe sasa uko gizani, the same time uwe sasa uko kwenye baraka, the same time uwe kwenye uko ndani ya laana. Haviendagi namna hiyo. Ndio maana unapokuwa hujui maandiko utakorogwa na kila mtu, maana siku hizi kila mtu ni mhubiri. Siku hizi kila mtu ni mhubiri. Na siku hizi kila mtu anajua maandiko ni Biblia. Kuna kamstari hapo kale kanakosema usihukumu. Hakuna mtu hajui, hata kujui imeandikwa kwa wapi, lakini unajua usihukumu usio kuhukumiwa. Ukisikia tu yenyewe imekuja kugonga, usihukumu usio kuhukumiwa, tusihukumiane, usijaji maana utajajiwa. Hiyo ni mambo akili ya uoga hapa hakuna. Unapokuwa gizani uko gizani na watu wataona uko gizani. Unapokuwa nuruni uko nuruni, maana watakuona uko nuruni. Biblia inasema ufanyeni mti kuwa mwema kwa matunda yake, maana kwa matunda ya mti basi mti hutambulikana. Huwezi ficha mti na ufiche matunda. Matunda yakitokea yanaonyesha kwamba haya matunda hayafai. Hata kama kwa nje tunda linaonekana ni zuri, labda ni chungwa zuri, lakini ukimenya ndani ule usikie linatia ganzi, ni kama ndimu, unatema, hutakubali, maana limedhihirika, imejulikana. Biblia inasema mtajua kwa matunda yao. Nataka leo kuambia kwamba jitambue nafasi yako katika Bwana. Jitambue identity yako, jitambue utambulisho wako mwenyewe, ujitambue. Mtu akiwa hajitambui ana shida. Ile identity ndio inafanya mtu ajulikane nani. Unaona wazungu wakoloni hawa wakora walipokuja kule kwetu, kitu cha kwanza walituondolea sisi identity yetu, wakatufanya sisi tusijivunie kwa Waafrika. Walipokuja walitufanya tusijivunie kwa Waafrika.
Tusijivunie kuwa watu wa Afrika Mashariki, tusijivunie kuwa Waganda, tusijivunie kuwa Watanzania, tusijivunie kuwa Wakenya. Wakatukoroga kwanza, wakatugawanya gawanya, wakagawanya gawanya ile mpaka wakaweka mpaka wakaweka mpaka wakatuvuruga. Halafu wakaanza kutuonyesha kila kitu chenacho ni kibaya. Yani tukaonekana sisi elimu yetu ni mbaya, tukaonekana mila zetu ni mbaya, utaratibu wetu ni mbaya, vile tunavyofanya vyetu ni vibaya, kila kitu tunachoona ni kibaya. Wakatia hiyo akili, wakatia akili, na kwa bahati mbaya na ukorofi watu wetu wakashikwa na hiyo, wakaona oh, kweli sisi hatufai. Mpaka leo kuna watu wanaotukuza mzungu. Hawatukuzi hata Yesu, wanatukuza mzungu, hawataki mambo ya Kiafrika, wanataka mambo ya kizungu. Ndio unakuta kwamba sasa kila mtu anataka mambo ya kizungu. Ukimgusa unajua hayo mambo ni mambo ya kizamani, tunataka mambo ya kisasa. Ukigusa kidogo unajua hayo mambo sasa ya Kiafrika, tunataka mambo ya kizungu. Yaani watu wamechanganyikiwa. Ndio unaona hata leo sasa kama mtu yani hufanyi vitu vya kizunguzungu kule kwetu unaonekana we ni mtu ovyo. Maana hatutaki kujitambua. Kuna watu ambao hata hataki kuitwa ni Waafrika. Kuna watu ambao hata hawataki kuitwa majina ya Kiafrika, wanatamani majina ya kizungu, wakaja kudanganya kutuambia unajua haya majina ni majina ya Kikristo. Siku hizo wanataka majina ya Kikristo. Hakuna jina la Kikristo, kuna majina ya kizungu na ya Kiarabu. Lazima tuko matoko kwenye ujinga. Hii majina unaona sema ni majina ya Kiislamu ni majina ya Kiarabu, acha ukorofi. Majina ya Kikristo ni majina ya wazungu, acha ujinga. Hata sisi tuna majina yetu anaweza kutambulika. Ndio maana mimi nikiitwa mtu akiita Kyande, hiyo ninasikia inaingia, maana hapo hakuna kachenga cheka kama mzungu. Jitambue, jipende, ujue vile huko ni sawa. Kutoka hapo sasa utafute Mungu. Maana unapokuwa wewe umejikataa kwako wewe mwenyewe ukajikataa, basi unapojikataa nani atakaye kukubali? Unakuwa boya la kurushwa kila mahali, kulia na kushoto, kulia na kushoto. Sasa ninachosema nini, kitu gani hapa? Ninachosema kwamba kuwa na ile hali kwanza ya kujitambua. Shetani anachotaka ni wewe usijitambue. Kuna watu ambao kwa ajili ya mentality ya kujitambua hata leo hujitambui. Wewe ni Mkristo, umeitanishwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mwokozi. Maana Yesu hapa zungumzia mambo ya dini ya wazungu, hapana. Na watu wanaanza kufikiri unajua hawa Kristo, hii Kristo ni dini ya kizungu. Si dini ya kizungu, ni kusambaza. Walisambaza walipofika wakasambaza, lakini imani hii haihitaji mzungu, inatuhitaji sisi. Yesu wewe kumpata uhitaji connect na mzungu, unahitaji wewe mwenyewe soma maandiko ujue. Na haya maandiko si kwamba kwa kuwa Yesu alikuwa mzungu, ni mwili alivaa ule wa kule wa kufanana na wale, hangekuja akiwa tofauti. Sasa angeingiaje? Unapoenda mahali unaenda vile palivyo. Hata ukienda kusaidia mtu pale na yule mtu yuko namna fulani, unaenda vile ulivyo. Ndio maana unaona mara nyingi hata kama kule kijijini, alafu mama amefika mahali pa kujifungua, hatuendi wanaume, anaenda mke. Na pakifika ni mwanaume ni mgonjwa hapo, labda yuko anahitaji kuhudumiwa namna fulani, mwanaume ndiye anaingia kumhudumia. Kwa hiyo kwa nini tunafanya hivyo? Sio kwa mama hawezi kuingia kuhudumia mwanaume, na si kwamba baba hawezi kuingia akahudumia mwanamke. Ndio maana anaweza kuwa ni daktari mwanaume na akafanyia operation akamsaidia kumzalisha mwanamke, hiyo ni sawa kwa sababu professional. Lakini tunapoingia kwa hali ya kawaida sasa tunaenda vile ambavyo itakubalika. Ndio maana mara nyingi kama ni si vitu vya kitaalamu namna hiyo, basi anaingia mtu wa jinsia. Kama ni kwa jinsia inaeleweka, uelewe. Hata hivyo ilikuwa kipindi kile, miaka ile Yesu akija, ilibidi yawe na center atakapofika. Hangeweza kuja Yesu ajigawane, atokea akiwa mweusi kwa ajili ya Afrika, atokea kwa Mwarabu kwa ajili ya Waarabu, atokea kwa mzungu kwa ajili ya wazungu, atokea akiwa aina fulani kwa hapana. Ilikuwa ni channel moja, amani mwokozi wa wote. Lakini injili inapopanuka itakatopata, sisi wote tuna nafasi ya kukua introduce ama kujiunganisha na huyu Yesu kivyako kibinafsi. Wewe ujitambue wewe ni nani katika neno la Bwana. Sasa tutoke kule sasa kwenye mambo ya Afrika na uzungu, tuje kwenye neno la Bwana. Kujitambua wewe ni nani katika Kristo. Ukitambua wewe ni nani katika Bwana, ukajua wewe ni nani katika Bwana, basi utajua sisi tumeteuliwa kuwa uzao wa kimungu. Uzao wa kimungu ambaye tumetoka kule kutoka gizani tukaletwa nuruni kwa hii neema, ili tupate kuzitangaza fadhili za Bwana, tupate kutangaza matendo makubwa ya Mungu anayotenda. Matendo gani anayotenda? Ametukubali sisi tuliokuwa ni wenye dhambi, Tuingie kuitwa watu wenye ambao ni miliki ya Mungu, miliki tunaomilikiwa na Mungu. Kama tunamilikiwa na Mungu, sasa utashangaa kwa nini huvai hirizi? Kwa sababu mimi namilikiwa na Mungu. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu na moyo wangu ni hekalu la Mungu Baba. Kwa hiyo mwili huu hauwezi kwenda kuvaa hirizi, mwili huu hauwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji, mwili huu hautaki kusomewa ramli na mganga angalie mkono ili asome. Unaona msana huu nyota, sasa hii nyota yako hapa naona nyota iliibiwa, nyota ilienda. Hatuendi staili hiyo. Hata wale ambao wanajifanya ni waganga wa kienyeji feki ambao wamejificha kwenye kanisa, ambao hawasomi nyota kwenye mkono, lakini nakwambia wewe, naona nyota yako imeibiwa, nyota yako imeibiwa. Unapaswa kuwa na msimamo wa neno la Bwana kwamba wewe sio hicho kiwango. Unajua kila mtu anakaa vile na kiwango chake. Kuna watu wengine wana viwango fulani, maana wamezoea viwango fulani. Viwango fulani. Kuna watu ambao hawako viwango. Jiweke kiwango chako. Jiweke kiwango chako. Mtu anaweza kwambia sasa wewe umefanya, mwambie hapana, mimi si wa hiyo klasi. Kwa sababu nimevuka, si wa klasi hiyo. Kuna watu wanajiweka klasi ambao si watu wa kudhulumu. Mnakwambia wewe umenyang'anya, mwambia mimi si wa klasi hiyo. Maana mimi si mnyang'anyi. Au unajua mwambia mimi si wa klasi hiyo. Maana mimi si klasi yangu imepita hapo. Una mtu anapofika mahali wanarushana maneno, huyu anarusha, huyu anarusha kwa barabara, tukanana, wanatukana, nawaambia hapana. Unatukana na mimi sitakujibu. Kwa nini? Kwa kuwa najua mimi si wa klasi hicho. Kuna michezo ambayo hatuchezi maana umepita hiyo ligi. Umepita hiyo ligi. Sasa ligi ya kwambia unajua wewe kuna mtu aliangalia wewe kwa yaka kuloga. Tulipita hiyo kiwango. Sisi wa hicho kiwango. Biblia inasema sisi ni uzao mteule. Sisi ni taifa takatifu, taifa la Mungu ambaye sisi tumevuka, tukatolewa kutoka, tumevuka, tukavutwa, tukavuka. Kuna wakati kwa gizani tunakaa maisha ya giza, lakini sasa tumevuka kutoka gizani tukaingia nuruni. Sasa sisi wa klasi ile. Ijue klasi yako. Ukijua klasi yako utajua, huhitaji kuambiwa nyota iliibiwa, nyota iliibiwa, umeacha kuiba. Mimi nishatangaza kama mimi kwanza, maana mimi sina cha nyota. Mafanikio yangu hayategemei nyota, mategemeo yangu kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu, ni taifa teule, ni mteule wa Bwana aliyoteuliwa. Yesu anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake, maana neno lake nimeamua likae ndani yangu, na nikaamua maisha yangu kumpatia Yesu kuishi hivyo hivyo, mimi ni mbarikiwa. Kwa hiyo wale wanasema unajua umelaaniwa, baraka itakuja, pokea. Baraka mimi sihitaji kupokea, maana iko ndani yangu. Hakuna baraka zaidi ya Yesu. Akiwa ndani yangu anaitwa chemchemi ya maji, chemchemi ya maji yaliyo hai. Kwa hiyo sasa siwezi ona kiu, maana na chemchemi iko ndani yangu. Ndani yangu ndio kunatoka chemchemi. Labda itoke hapa isupply kwa wengine, si itoke kule ije huku, maji yatoke, inatoka chemchemi. Sasa wewe unajitambua? Ndio leo umekuja tu kushtua kwamba jitambue wewe. Biblia hapa ina kitu imetuambia. Na watu. Ngoja nikwambie, na hii usiambie watu. Hii ni yetu sasa, mimi na hii usiambie watu. Hawataki ujue. Hawataki ujue ili uendelee kuibiwa na kukaa ukiwa wewe ni wa kuhangaika, maana hujajua ulicho nacho. Ukijua ulicho nacho basi utajijua, wanajua ukijua ulicho nacho hawatakukamata tena. Maandiko yanasema bali ninyi, maana huyo Yesu hapo mstari, kwa nini sasa bali? Kuna kastori hapo mbele, kama utapenda mwenyewe kusoma hiyo sura yote ya pili ya waraka wa kwanza wa Petro, hapo mwanzo anasema kwamba huyu Yesu ambaye ninyi mlimkataa, Wayahudi mkamkataa, mkamsulubisha, amefanywa kuwa jiwe kuu la pembeni, ambalo kwa hilo sasa jengo lote linasikamanishwa pamoja. Sasa akasema lakini hawa ni waliomkataa. Walikuwa waliomkataa limekuwa ni jiwe la kuwakwaza. Kuna watu wanakwazwa wakisikia habari ya Yesu. Yesu mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu namna gani? Kwani Mungu anazaa? Huyu Yesu ni mtume tu, ni mnabii tu. Tunamtambua lakini ni mnabii tu. Hawezi kuwa mwana wa Mungu. Wewe umekwazwa. Maana maandiko yanasema kwa wengi limekuwa ni jiwe la kukwaza. Bali ninyi, yani sisi sasa tuliompokea huyu Yesu, maandiko yanasema nini? Bali ninyi, yani kwetu sisi sasa ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili. Tumakuhani kwa kuwa tunatangaza fadhili za Bwana. Yeye aliyewaita, Bwana ametuita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu, ya nuru yake ya ajabu. Ukiingia ndani ya Yesu, ndugu, umeingia ndani ya nuru ya ajabu. Hata ujue na usiambie mtu. Hii ni yetu, usiambie mtu, nyamazia hiyo. Hii tumevuka, hawataki ujue, lakini nimekuja kukuibia siri kwamba wewe ni taifa la Mungu, milki ya kimungu. Yaani Mungu ndiye anayekumiliki wewe, identity yako. Ukisoma plate number, kama ni gari ikipita unaijua tu, unasema ah, hiyo ni ya kibinafsi. Ikipita unasema ah, hiyo ni abiria hiyo PSV ah, hiyo. Lakini ukiona imeandikwa GK unajua wewe hiyo imemilikiwa na nani? Na government. Ukiona zile bao nyekundu ile, unajua wewe hiyo ya ubalozi. Kwa hata kama wewe pale umekaa wewe ni koplo ama sijui ni nani, unasimamisha magari kwa barabara, kuna magari hainuliwagi mkono. Kwa kuwa unaweza inua mkono kikakumania. Ndio kuna magari hainuliwagi, unaweza inua mkono kikakumania. Weka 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 na kingine waziri. Umeenda unaweza kuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu ambavyo unaangalia, ndio maana ya plate number ni kitambulisho. Ile plate number ni kitambulisho, ikiwa kule uanze kuijua. Ndio maana unaga walevi, hata walevi wanao, walevi nao ni kitu kingine. Walevi unakuta mtu amekwenda pale kunywa kapepe kidogo, anaimba hoya, wewe wacha, tuko hapa nchi yetu. Piga lele, unapita anapita, anakuta mahali kuna wamama anajifanya anafanya fanya hivi, anaenda kwa mama ndio apate kushika hao na nini na nini nini. Na wanaenda zao piga piga makelele. Wakifika kwenye kituo cha polisi unaona amenyamaza. Kama unaanza hoya hoya hoya, akiona gari imeandikwa GK unamwona tayari amegeuka, anafanya anakojoa, kama vile anakojoa pale ndio ipite. Kwa sababu ile kuna kitambulisho. Kitambulisho kinaleta onyesha hapa ni mali ya nani. Na sisi kama tuko milki ya Mungu, basi tuna vitambulisho vinavyo kiroho. Sasa tuna zile vibao vya namba plate kwamba hii ni Republic of Heaven, hii ni government ya Mungu, hii ni government ya mbinguni. Hii wanajua, hata mapepo yanajua haguswi. Hata wachawi wanajua haguswi, wale wanaoroga wanajua haguswi. Wale wenye kufanya mambo sijui haribika wanajua haguswi. Kwa hiyo jitambue wewe ni nani ukiwa ndani ya Yesu. Na wewe ambaye hauko ndani ya Yesu, sasa masaa haya unaponisikia, hii ni opportunity, ni nafasi yako. Unaweza kumpa Yesu maisha yako ukabadilishwa na wewe ukawa mmoja wao wa taifa takatifu teule, taifa takatifu, taifa teule, miliki ya Mungu. Unaweza kumilikiwa na Mungu ukawekwa plate number, plate number. Unajua miliki na mambo mengi. Nyingine kama ni gari plate number, kama ni nyumba unakuta kule juu bendera. Hata bendera ikifanya unajua oh, hapo hiyo ni ODM, ama unajua hiyo ni ofisi ya ODM, ama sasa hiyo ni UDA. Unajua kama ni KANU, hiyo ni KANU basi. Bendera inaonyesha pia hiyo ni Tanzania, hiyo ni Kenya. Unajua hiyo ni hata ukienda kama sasa ukiwa Nairobi utembee kule, kuna ile barabara kule, nafikiri Muthaiga, kuna mabalozi wengi wanaishi kule. Ukipita unaweza usijue, lakini unakuta bendera pale, hiyo ni balozi ya Tanzania anakaa pale, hii pale ni balozi ya Uganda, okay, pale ni balozi wa Marekani, pale ni balozi wa nchi fulani. Kama unajua zile bendera utajua. Na we basi ukiwa miliki ya Bwana utawekwa bendera ambayo itakuwa ikipepea tu, wanajua hii hapo, hapo ni kwa Mungu, unajua. Maana hiyo bendera inamaanisha government. Na wewe pia utawekwa alama ya kuonyesha wewe ni miliki ya Mungu, kwamba Mungu anakumiliki. Ukimilikiwa na Mungu, shetani na mapepo na wachawi na wakuloga wote watakuwa wanakutambua wewe kwamba wewe ni hugusiji, huwezi guswa. Na akikugusa mtu, Biblia inasema atakaye kugusa amegusa mboni ya jicho. Mboni ni hii jicho, Na si hapa tu jicho kawaida na hii nyeupe, hii nyeusi ndio inaitwa mboni ya jicho, mahali panamulika hapo ndio mboni ya jicho. Sasa Bwana akasema ukiguswa wewe, maana umiliki yake, ukiguswa wewe ni yeye ameguswa mboni ya jicho. Sasa niambie kama mboni ya jicho inaweza kuguswa na watu wote? Ndio, gusa tu. Ndivyo ambavyo Bwana hawezi kuacha wewe uguse. Ndio unaona na sangia na kaga wanasema haya Kyande na wewe una maringo, sasa unajivuna, unajifanya. Sio kujifanya. Sasa Bwana amefanya mimi nifanye nini? No, unajiinua. Sasa Bwana ameniona nitateremka, niinua niteremke. Bwana ameniita miliki yake, nimemilikiwa na Mungu amenimiliki, alafu useme sijui fulani ananiloga au sijui fulani au sijui ukoo, laana ya ukoo unakuja. Laana ya ukoo gani? Biblia inasema si ni taifa la Mungu, tumeunganishwa na Mungu sasa. Sisi ni wateule, tumeunganishwa uzao. Biblia inataja uzao, sijui watu wanakukorogaje, wanakuambia unajua wewe kuna laana ya ukoo. Laana ya ukoo inamaanisha uzao, laana ya uzao wako. Biblia inasema nyinyi ni uzao mteule, mmeteuliwa, uzao wa Mungu, tena mmekuwa wapya. Si ile ya ukoo ya mlogano, laana ya ukoo inakupa, ngoja nikwambie, laana ya ukoo itakupata. Kwa nini? Maana wewe hujaunganishwa na ukoo wa Mungu. Uliingia kwenye dini wewe ukaitwa jina la Kikristo, wakaambiwa la Kikristo na kumbe ni jina la wazungu, ukaitwa jina la Kiislamu kumbe ni ya Waarabu, ukakaa hapo ukaliwa akili, ukafungwa akili, ukakaa hapo, ukakaa namna hiyo, huelewi mbele wala nyuma, unakaa tu, oh dini yetu, dini yetu, oh dini yetu, oh unajua manabii uongo. Sasa wewe ndio unaliwa. Lakini angalia watu ambao tulishagundua siri, tukajua tumeitwa watoto wa Mungu, tukajitambua kwamba sisi watoto wa Mungu, hatulogwi na tukilogwa hatulogeki. Amini. Yesu akutendee mema. Yesu anakupenda mtu wa Mungu, basi na pia anakupenda katika jina la Bwana Yesu. Ikiwa uko hapo unasema na mimi Kyande, na mimi nataka kuwemo, basi mlango uko wazi, karibu. Acha niombe naye Bwana akutendee mema. Ikiwa utaambia Kyande mtu wa Mungu, nataka huyu Yesu, sema nyuma yangu tu, ukiamini kwa moyo wako na ukiamini kwa moyo wako na unapokea uzima, sema Bwana Yesu, asante kwa kuwa nimejua kwamba mimi umenipenda. Napokea upendo wako Yesu, karibu moyoni mwangu, naomba umiliki maisha yangu, mwili na roho yangu iwe mali yako. Nisamehe dhambi na makosa, unitakase na uniponye. Kuanzia leo unihesabu kuwa mtoto wako. Asante kwa kuniokoa. Amen. Acha niombe na popote pale unaponisikia, na hata ukiwa na mahitaji mbalimbali usiye. Nataka kuambie pia jambo hili kwamba kuwa na mahitaji haimaanishi ukiwa mtu wa milki ya Mungu hutakuwa na mahitaji. Mahitaji ni katika maisha ya kawaida, tukiwa navyo tuwa Bwana, na tukiwa hatuna bado tuwa Bwana, maana vitu hupatikana kwa bidii na mipango na kushughulika, lakini neema ya Bwana iko kwa wote. Acha niombe. Baba, kwa jina la Yesu nimembariki mtu huyu, natangaza neema na rehema na baraka zako kamfunike huyu aliyekukiri, anayekupokea leo, mtendee mema. Na huyu baba ambaye uko na mateso na kilio, nimetangaza neema na baraka na uzima katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana akubariki na kutendee mema. Basi kumbuka, sambaza kama umebarikiwa na ujumbe huu, basi wasambazie wengine katika mtandao wako, wacha watu wote wajue habari njema ya ufalme. Na vile vile kumbuka kwamba kila wikiendi kipindi kinakujia. Utegetegee tu hapo. Subscribe kwenye YouTube channel ili kwamba ujumbe tu nikiuachilia hapa unashtuliwa pale kwenye simu yako ama kwenye mitandao yako, unaweza kujiunga nami ukasikia mahubiri hayo ama ukasikia maneno ya uzima ambayo yatatuweka huru. Mungu akubariki na kutendee mema, na Bwana akuonekanie kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengine wamekuwa wakisapoti huduma hii, basi Mungu akubariki kwa kusapoti huduma hii. Namba iko hapo. Kuna mtu hapo pia nimeona tu saa hii nimeona mtu mmoja hapa umesapoti hapa. Nani huyu? Nimekuona, ngoja tu. John Mwendia, Mungu akubariki tu, na wale wengine wote ambao unasupport huduma hii. Si lazima tuchaje majina ya watu hapa, lakini wakati mwingine ikitokea tukataja pia ni sawa. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Kumbuka subscribe pale vile vile unapoingia katika YouTube channel yetu hiyo, unapo subscribe pia ni njia mojawapo ya kufanya huduma hii pia, hii ministry iendelee kukua na izidi kupanuka, kuwafikia wengi, ili tunapotoa neno hapa liwafikie wengi, na inakuwa ni baraka kweli kweli katika jina la Yesu. Vile vile pale ndani kuna mahubiri mbalimbali, unaweza kuwa ukisikiliza injili pale, na pia kuna nyimbo pale ambazo utakuwa unaendelea kubarikiwa kwazo. Bwana akutende mema na Mungu akubariki. Basi bila kupoteza wakati, sasa ngoja tutakwenda kumalizia tu na kawimbo kamoja hapo, Kakumalizia malizia, na Bwana akutendee mema katika hiyo katika jioni ya leo. Bwana akuonekanie na Mungu akutendee mema. Asante sana kwa kusikiliza. Mpaka tuone tena next time. Bwana akubariki.
Mwanita kafiri kwa nini? Mwanita kafiri kwa nini? Mwanita kafiri, mimi sio kafiri. Mwanita kafiri, mimi sio kafiri. Nimesamehewa dhambi, mimi sio kafiri. Mwokozi ameniita, mimi sio kafiri. Natangaza Injili, mimi sio kafiri. Yesu ameniokoa, mimi sio kafiri. Mimi sio kafiri. Mwanita kafiri kwa nini? Mwanita kafiri kwa nini? Mwanita kafiri, mimi sio kafiri. Mwanita kafiri, mimi sio kafiri. Kusema Yesu ni Bwana, sio kuwa kafiri. Kutangaza anaokoa, sio kuwa kafiri. Kusema ni mwana wa Mungu, sio kuwa kafiri. Kutangaza anasamehe, sio kuwa kafiri. Kusema Yesu ndiye njia, sio kuwa kafiri. Sio kuwa kafiri. Mwanita kafiri kwa nini? Mwanita kafiri kwa nini? Mwanita kafiri, mimi sio kafiri. Mwanita kafiri, mimi sio kafiri. Kumkataa Mwokozi, huo ni ukafiri. Kupinga pinga neno, huo ni ukafiri. Kuvaa hirizi, huo ni ukafiri. Rushwa na ufisadi, huo ni ukafiri. Kubaka watoto, huo ni ukafiri. Wanaume kuoana, huo ni ukafiri. Huo ni ukafiri. Mwanita kafiri kwa nini? Mwanita kafiri kwa nini? Mwanita kafiri, mimi sio kafiri. Mwanita kafiri, mimi sio kafiri. Kusema Yesu ni Bwana, sio kuwa kafiri. Kutangaza anaokoa, sio kuwa kafiri. Kusema ni mwana wa Mungu, sio kuwa kafiri. Kutangaza anasamehe, sio kuwa kafiri. Kusema Yesu ndiye njia, sio kuwa kafiri. Sio kuwa kafiri.